Naelekea nyumbani.
Hebu sogea. Hebu sogea hapo, unaogopa nini wewe mtoto mzuri? Hebu sogea hapa. Vipi wewe? Sikia. Sitaki zogo. Nataka kimya. Shh. Tilitala. Kibinadamu zaidi. Nakupa maswali mawili. Nipe simu au nipe poti.
Poti. Nisamehe.
Oya vipi wewe? Hebu lete simu hiyo. Sikia. Nitakufanya kitu mbaya wewe. Umeelewa? Simu natoa tu.
Hapa.
Hebu lete simu hiyo. Paka wa blue, sikia. Angalia. Nataka utii sheria, sawa? Umeelewa? Elekea hiyo. Ole wako ugeuke. Fala. Hebu sogea mbele kidogo.
Oh, jamani. Ah. Si mwenyewe ya kuwazima. Ah. Umbea wangu umeniponza. Sasa mimi nitamwambia nini shida? Ah.
Ile fresh.
So unajua tena naongea na shemeji yako hapa.
Oya mimi nina tambo la kwenda babu. Na hilo tambo ukiwa nalo wewe kwenye vichala nini vifuru sana ile sana tu mwanangu, subscribe nini ile fresh. Tambo ile hapa. Lakini sasa sitaki tantarira nyingi, sawa? Ninachokihitaji mimi nipe nikupe. Bei rahisi tu. Kagua.
Tulione. Da. Yaani Baka mwanangu, ili tambo la kwenda kweli mwanangu. Mimi nakujua wewe hunaga mbambamba katika kazi zako. Lakini bwana, mimi hapa pesa yangu haitoshelezi. Mimi nina misimbazi miwili tu. Kama vipi, namna gani, vipi nijichange au niachie tambo wiki inayokuja nikupitishie maskani pale.
Oya wewe vipi mwanangu wewe? Mbona unakunya kwenye simple unatoa mapovu? Wewe unaniambia wiki nyingine wewe vipi? Mimi nina rosto sielewi babu, mimi nimekuletea wewe tambo hilo. Alafu sasa unaletea mipaso sijui wewe kesho kutwa nini? Sikia. Nimekosa kumuuzia KP, nimekuletea wewe mwanangu wa faida. Wewe ndo mwanangu, wewe mambo ya vifuru sana ndo mwenyewe. Alafu unaniambia kesho kutwa, oya nipe simu.
Kamata hii hapa.
Unafeli mwanangu, tambo liko fresh ile, unafeli. Hebu angalia. Hii simu hii ya mtumba mwanangu, lakini wewe unafeli.
Basi poa, itakuwa so riski siku nyingine.
So riski gani bwana na wewe?
Basi poa, siku nyingine kama vipi.
Umenifelisha bwana.
Da. Yaani sijui nani siku ya leo kashanyang'anywa na kashamharibia siku yake. Da. Mungu amsamehe sana Baka. Ajua analolifanya. Haya.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Samahani, naomba unisamehe. Nitakurejeshea simu yako niipokea hela ya mchezo.
Usijali Chiku, haina hata ulazima wa kunirejeshea simu yangu. Kuwa huru.
Kwa nini sasa?
Mimi nathamini sana utu kuliko kitu, kwani kitu huja na kuondoka, bali utu ni ngumu sana kuondoka mpaka pale mtu anapoondoka. Usijali Chiku, mimi na wewe ni ndugu, tunatakiwa tufarijiane kwenye kipindi kama hichi.
Asante.
Kila ninalojaribu kulifanya naona haliwi. Sijui hata kwa nini kaka.
Kama ni kaka, amini Mungu ameweka ugumu kwenye jambo ambalo unahisi lina manufaa kwako, na kila penye ugumu basi tambua wepesi upo karibu yake.
Ni kweli Nilo, lakini kwa nini baba yake mdogo pamoja na mama yake mdogo wanajaribu kutaka kumuozesha kwa mtu asiyeridhika naye?
Amini kilichoandikwa ni ngumu sana kuondoka, hata kwa povu la sabuni. Kama yule kaandikiwa kwako, basi atakuwa wako tu, na kama hajaandikwa kwako, basi hata pafanywe firigisi vipi, hawezi kwenda kwa mtu mwingine, atakuwa wako tu.
Sasa hapo unanifumbua macho, unanifanya nione kinachopaswa kuona.
Utaendelea kuona. Acha nikupe stori moja. Kuna jamaa alienda sokoni kununua nyama. Alinunua nyama na kuamini kuwa ataipika na kuipeleka kwenye kinywa chake, lakini bahati mzuri au bahati mbaya, alipomaliza kuipika akaenda sehemu na kibakuli chake kuanza kuila. Kunyanyua tu tonge yake na kuipeleka kwenye kinywa chake, basi ndege akapita na kuila yeye. Hiyo ndo inaitwa kuwa sio kila ulicho nacho unahisi ni chako. Kama kimepangwa kwako, basi atakuwa wako tu kaka.
Ama kweli una maneno mazuri sana. Hakika sijutii kuwa na brother kama wewe. Yaani wewe ni my role model. Kwa sasa hivi, yani wewe ni my teacher.
Umeanza sasa?
Hamna bana. Vipi kesho tunakwenda?
Sasa brother, tusipoenda kesho, unahisi ni wapi tunaweza kuiona kesho yetu?
Vipi na kwa babi umeenda?
Kuhusu kwa babi sasa, yaani babi kanikataa kama mtoto mdogo mbele za watu. Kiukweli kitendo kile mimi kimeniuma. Sasa mimi najiuliza, kwa nini yule jamaa anakosa sisi kutupa connection?
Oh. Kwa anajiona amefika, si ndio? Ila usiwaze mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Ila kuna idea imekuja kwenye kichwa changu. Kuna issue tuifanye kesho, mchakato ili tuweze kutimiza lengo letu.
Sawa, hamna shida. Basi tupumzike ili kesho tujue nini cha kufanya.
Sawa, una mathe, unapenda sana kusema tubundike.
Una akili gani lakini? Eh? Endapo kesho ukikataa kuolewa na ujue utakao kuja kesho, kitu ambacho nitachokufanya Mungu ndo anajua.
Lakini mamdogo, kwa nini mnilazimishe kupenda nisipopapenda? Hii sio haki.
Wewe kelele, funga bakuli lako hilo. We mjinga eh? Tena kwambia ukome na ukomae. Sitaki kusikia tena unazungumza swala hilo. Sijui unanielewa?
Kwa nini mtese visivyostahili kuteseka lakini eh? Kwa ajili ya manufaa yenu binafsi. Nimesema sipo tayari.
Sitaki kusikiliza huo ujinga wako. Nataka kesho ikifika ufuate ninavyotaka mimi na sivyo unavyotaka wewe. Sijui unanielewa eh?
Tamaa tu. Hivi sijui nijiue, nifuate wazazi wangu huko alipo. Maana ni heri ya kufa kuliko kuishi kwenye haya manyanyaso unayopitia mimi.
Ndani ya Daddy Talent imebeba mengi mengi, wivu, chuki.
Mwanangu, Naam baba. Kwa kweli yule binti mimi nimempenda sana, na ndoto yangu ni kukuona wewe unamuoa anakuwa mkeo. Kwa kweli mimi nitafurahika sana kwa hilo.
Hata mimi baba, na endapo kama atanikubalia mimi kuwa wake, basi nitakuwa na furaha isiyo na kifani kwa kweli baba. Na labda nikuahidi tu babangu.
Unataka kuniahidi nini?
Baba, nataka nikuahidi kwamba nitakuwa nafata desturi na mila kama zile ambazo ulizokuwa nazo kipindi cha marehemu mamangu mzazi. Na kama wewe ndio umenichagulia binti huyu niishi naye, mimi ni nani hata nikatae?
Ukweli mimi nafurahi kusikia hivyo, lakini kuhusu hizo desturi na mila, sio tu kwamba zile ambazo nilikuwa nazo wakati niko na mama marehemu mama yako, lakini nafikiri mpaka sasa hivi tunavyoendelea unatakiwa uende nazo, kwa sababu mimi sidhani kama nimebadilika. Lakini hata hivyo mimi nimefurahi na nakushukuru sana kwa uoni wako huo wa kuziona akhlaki zangu na unavyosema mwenyewe utapenda uwe nazo na uendelee. Nashukuru sana kwa hilo.
Baba, haina haja ya kunishukuru baba, kwani nilikuwa nafuata nyayo zako tangu hapo awali. Kwa hiyo nafikiri haina haja ya kunishukuru babangu.
Na mimi nikuahidi kwamba nitafanya kadiri nitakavyoweza, kadiri nitakavyojaliwa, kuhakikisha kwamba yule binti anakuwa wako, ili upate faraja, upate utulivu, upate mtu wa kukupa bashasha, kwa sababu nyumba bwana huwa haikamiliki kama hujapata mwenza. Lakini kingine ambacho mimi kinanifanya lazima nipambane kuhakikisha kwamba linakaa sawa ni ile heshima. Unajua ulikuwepo ughaibuni na umeamua kutoka ughaibuni, wapo kule ughaibuni wa kila rangi, lakini ukasema hapana, ngoja nirudi nyumbani. Hii ni heshima kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa hilo pia. Kwa hiyo tutalikamilisha na kuhakikisha kwamba tutafanya kadri tutakavyoweza ili yule binti uweze kuwa naye.
Sawa baba. Basi wacha tuwahi, maana tusije tukachelewa.
Aha. Sawa, kwa muda huu vizuri, ila ninabidi nikupe nafasi ukajitayarishe, maana hatuwezi kwenda hivyo. Mimi niko tayari hapa.
Ni kweli baba. Haya, sawa.
Basi inshallah wewe nenda.
Asante sana baba.
Haya.
Hii ni Daddy Talent. Hii ni Daddy Talent.
Hey,
Maskini Aisha, sijui ndoto zako kama zitatimia.
Aisha, samahani, naomba muda wako kama hutojali.
Kwa tamaa unavyokatishwa, unabaki peke yako tunalia. Nilo ni kijana jasiri anayekupambania.
Kusimama hapa pia ni muda tosha. Ongea ulichonijia.
Aisha, umeona wapi wewe kilema na kilema wakaishi pamoja, yani kipofu na kipofu?
Unamaanisha nini?
Namaanisha wewe na Nilo hauoni kama hamuendani kisura, hata kimaisha? Yani wewe ni mrembo bwana, alafu utafifisha kipaji chako kitakufa kabisa kuishi na hilo. Hebu angalia mimi maisha yangu. Kwa nini usiishi na mimi tu ukaendelea kunawirisha kipaji chako na maisha pia yakawa mazuri?
Karimu, samahani. Nakuheshimu na sijawahi kukuvunjia heshima. Usitake kujua upande wangu wa pili ukoje.
Aisha, kwa hiyo upo tayari kuishi na yule fukara?
Umesema nini? Fukara. Fukara? Awe maskini, awe chizi, moyo wangu tayari umemchagua yeye. Kwa hiyo usifosi kumla usiyemlisha.
Mbona unaongea hivyo sasa Aisha? Mimi nakupenda bana. Usongee hivyo. Aisha, samahani Aisha. Usifanye hivyo bana.
Uelewi? Hiyo ndo adhabu ya mtu ambaye haelewi akieleweshwa.
Hii ni Daddy Talent. Maskini Aisha, sijui ndoto zako kama
Sidhani kama huyu mwanetu anaweza kukubali juu ya swala hili, maana nina wasiwasi mkubwa sana.
Lakini mume wangu, kuna vitu vingine sio vya kufikiria sana. Mimi na imani hili swala litakuwa zuri tu, na imani atakubali Moza.
Sawa, lakini endapo kama atakataa juu ya swala hili, nitakachomfanya Mungu mwenyewe ndo anajua.
Sawa, acha tuone itakuwaje.
Lakini unajua nini?
Hodi. Hodi, hodi.
Karibu.
Nilo, hivi kweli Moza anaondoka na kwenda mbali na maisha yangu?
Usikate tamaa ingali bado unapumua. Mimi naamini kizuri huwa hakidumu milele, na kitamu pia huwa haukitamani peke yako.
Ila nitajiona mjinga kama mwana nitashindwa kutimiza adhina ya upendo wangu kwake. Ni kitu gani ambacho nimemkosea mpaka anaamua kunilipa malipo maumivu maishani mwangu? Nitajiona mpweke tu Nilo.
Lickman, mimi naamini ni ngumu sana kumbadilisha mtu tabia yake, lakini ni rahisi sana kumbadilisha muonekano wake.
Karibuni tena, karibuni sana. Jisikieni mpo nyumbani, tena muwe na amani kabisa. Hapa ni kwenu, muda wowote mnatakiwa mkaribie. Karibu mkwe wangu.
Asante mkwe, nimekaribia.
Vipi habari za huko mtokapo?
Huko tutokako kwema sana, mambo yanakwenda vizuri alhamdulillah. Sijui nyinyi hapa.
Kiafya alhamdulillah.
Sasa sisi hatutokaa sana hapa. Ujio wetu ni kwa ajili ya kuja kufuata majibu kama tulivyokubaliana kipindi kile, na mkatupa ahadi kwamba tuje leo, ndio tumekuja kupata majibu. Tunawasikiliza.
Kuhusu swala la majibu wala lisitie shaka, mambo yameenda vizuri kama tulivyokubaliana. Naamini tumemuuliza akasema anampenda sana mwanenu. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoeni shaka.
Ni vizuri sana. Sasa kama ni hivyo basi, tungeomba mngeenda mkamwita mkwe wetu tukaja tumuone hapa, ili kijana wangu naye angalau aje atie nuru macho. Ha?
Sawa sawa, hamna shaka. Mke wangu, nenda kamwite kijana.
Ha?
Nenda kamwite.
Sawa. Moza.
Kama Moza imeandikwa kwako, basi hata iwe vyovyote vile hawezi kuondoka katika maisha yako. Amini utampata. Naamini Moza atakuwa katika maisha yako, usijali.
Sawa, nimekuelewa.
Basi tuondoke, maana muda umeshatuacha mkono.
We Moza we. Moza.
Hii ni Dedi Talent.
He. Basi kama hivyo ndivyo walivyofanya, watakuwa wamemkosea sana Mungu.
Yaani dada, Moza alikuwa si mtu mwenye raha wala amani juu ya maisha yake kwa kufosiwa kuolewa na mtu asiyempenda.
Ni kweli, lakini tusimwongelee sana, maana yeye tayari kashajua ya kwake, bado sisi tu.
Kwa kweli inauma sana kwa kitendo alichomfanyia marehemu Moza. Mamake mdogo na babake mdogo ni watu wenye tamaa sana ya pesa.
Ni kweli mdogo wangu, ila basi sawa, ngoja mimi nikajiandae kwanza.
Oh, sawa, hamna shida.
Haya sawa.
Kwa kweli siamini kwa hichi kilichotokea, yaani kwa yale yaliyotokea mwanangu, mimi nashindwa kuamini.
Hata mimi baba, sijui kwa nini ndoa zangu zinakuwa na mikosi siku zote.
Haupaswi kusema hivyo, hii ndio ilishatokea, na kwa kweli lazima tuamini kwamba ni kadari ya Allah iko hivi. Inawezekana kwa sababu hata mimi nilikuwa naona kama hakuwa na amani yule binti, kwa hiyo inawezekana ikawa iko hivyo.
Ila vipi kuhusu zile pesa zetu za mahari ambazo tulizozipeleka?
Pesa mimi naomba uachane nayo, tuachane nazo na tuangalie nini cha kukifanya mbele, kwa sababu hili tayari ndio limeshatokea, na kama nilivyotangulia kukwambia, hii ni mipango ya Mungu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Ndani ya Dedi Talent imebeba mengi mengi, wivu, chuki, roho mbaya, uhasama na unyanyasaji. Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent.
Yaani inaniuma sana tena sana kifo cha mwanangu Moza.
Sio wewe tu, hata mi inaniuma tena, naumia sana, naumia mume wangu, mi naumia, sijui hata nimpe nani maumivu haya ambayo najisikia mi, najisikia mzigo mzito umenikalia kwenye moyo wangu, mume wangu kumpoteza Moza. Sijui kimenikuta nini, kitu gani ambacho kimenikuta mimi, kimenishawishi. Kwa nini mimi nisingefanya kitu chengine chochote mwanangu nikawa naye tu eh?
E Mungu, tusamehe kwa hili lililotokea.
Gani kitu gani, tamaa gani ambayo mimi imeniponza mimi? Ina maana hela tu mwanangu mimi nilikuwa nimemzoea mume wangu, sasa hivi nimemwacha kule kalala peke yake, kalala mwanangu Moza.
Pole
Nitakuwa rafiki wa nani mimi?
pole,
Sina mtoto, sina mtu yoyote. Moza mwanangu, nisamehe huko ulipo. Mimi tamaa ya hela tu, tamaa imeniponza mimi.
basi basi
Sasa hivi nabaki peke yangu, mume wangu, mimi sina mtoto.
basi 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 basi, nyamaza
Mama yake aliniachia wazazi wake, waliniambia tu twakuachia huyu umlee vizuri mtoto, lakini sasa tamaa zangu mimi mwenyewe tu zimeniponza kumlazimisha mwanangu kwa kitu ambacho hakistahiki. Aliniambia mimi, mamdogo, mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye simtaki. Mungu nisamehe mimi, Mungu nisamehe sana, nisamehe Mungu, naumia
basi basi basi, usilie sana mke wangu, ndio imetokea. Usilie sana, usilie sana, hatuna jinsi ya kufanya, ndio ishatokea hiyo.
Kwa kweli kifo cha Moza kimestaajabisha wale wengi. Kila mtu anaongelea kuhusu kifo chake.
Shida, huu si muda wa kukumbushia aliyopita. Tunatakiwa tumuombee dua ili aishi kwa amani huko aliko.
Sawa, naelewa. Lakini kuna stori ambazo zinasambaa hapa kijijini. Sijui uko nazo.
Stori gani hizo dugu?
Inasemekana babake mdogo na mamake mdogo Moza ndo chanzo cha kifo chake.
Jamani, kumbe ndo chanzo cha kifo cha Moza. Yaani sijui kwa nini. Mbona amekuwa na roho za ukatili kama hizo jamani?
Ah, mwenzangu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Meneja, vipi kuhusu ule mpango wetu wa ile show tuliongea?
Tayari nimeshaongea na wawekezaji na washakubali kuwekeza, ila kabla ya kuwekeza tunapaswa kufanya makubaliano kwanza.
Safi sana meneja, ila naomba tuongeze userious kwenye kazi ili kuzidisha mashabiki pamoja na wawekezaji kwa ujumla.
I understand. Ila hongera sana kwa moyo wako huo.
Okay.
Naona kuna taarifa njema hapa.
Ujumbe tena? Ni ujumbe gani?
SMS imetoka nchi jirani. Wamefurahia sana na show uliyoifanya. Hapo ndo ninapokupendea. Na siku zote nguvu zangu hapo ndo ninapoziweka.
Meneja, najisikia faraja sana na nazidi kupata nguvu kufanya hii kazi. Na nakuahidi kwamba nitafanya hii kazi kwa moyo mmoja bila kuonesha usaliti wa aina yoyote ile.
Ila hongera sana bwana. Unaweza kwenda kunichukulia mzigo wangu ili tutoke mara moja.
Usijali boss.
Likman ndugu yangu, yaani kila siku zinavyoenda mbele mimi naona sipati mwelekeo mzuri kuhusu hili lililomo kwenye akili yangu.
Kwa nini unasema hivyo Nilo?
Unajua, nakaa na kuwaza juu ya kipaji cha Aisha, ni vipi naweza kuwa ni moja ya chachu ya kukamilisha ndoto yake, lakini sielewi.
Mimi niko na wazo Nilo.
Ni wazo lipi hilo?
Kwa nini tusipite kwa kila mwanakijiji ili tupate fedha kuchangisha ya kupelekea redio?
Umepata wapi wazo zuri kama hilo ndugu yangu? Yaani asante sana.
Haina haja kunishukuru sana ndugu yangu, kwa sababu changu ni chako na chako ni changu.
Namba ngeni.
Hello, habari yako?
Mzuri, sijui zako wewe.
Mimi ni mzima wa afya.
Naam.
Mimi ni mheshimiwa wako uliyenitafuta kuhusu lalamiko lako la kiwanja.
Naam mheshimiwa.
Tumefuatilia na hatimaye tumegundua kuwa yule jamaa aliyejimilikisha kiwanja chako ni kwamba ametumia hela yake ili kudhulumu wanyonge. Na inasemekana kuwa ni tabia yake.
Watu wengi wanaleta malalamiko kama hayo ofisini kwetu, kwa hiyo mali yako ipo mikononi salama kwa sasa, na kile ni mali yako.
Wow, mheshimiwa, asante sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo huo huo wa kusimamia haki za wanyonge na watu wasiojiweza. Hakika wewe ndo mheshimiwa wetu tunakutegemea na tunakupenda.
Sawa, na kama upo tayari kukiuza kiwanja kama mwanzo ulipotaka kukiuza, tayari mteja ameshajitokeza hapa hapa serikalini. Kwa hiyo tunakusikiliza boss.
Vipi? Mheshimiwa ameniambia kama nipo tayari kuuza kiwanja changu, basi mteja ameshajitokeza.
Hello? Hello?
Vipi nakusikiliza, tukiuze?
Ah, Nilo. Fanya kile linalowezekana ili mpango utimie. Tupate pesa kumpelekea redio.
Halo mheshimiwa. Ndio nimekubali, lakini kama makubaliano yetu jinsi yalivyo.
Sawa, kesho nitamtuma kijana wangu, utamfahamisha wapi ulipo na atakufata, atakufikishia mzigo wako. Mie nikutakie usiku mwema wenye heri na baraka boss.
Asante sana na wewe pia.
Ah, vipi ndugu yangu?
Mheshimiwa, yule jamaa alionidhulumu kiwanja tayari nimepewa na pesa, kesho tunaenda kuchukua.
Oa! Huo unyama, huo unyama. Unyama ndugu yangu. Aisee. Mungu ana sisi ndugu yangu. Yaani ndugu yangu Nilo, ukisikia kulala maskini kuamka tajiri, basi ukumbuke.
Nimekwambia lakini Lickman, kama mstahamilivu hula mbivu. Umeona sasa?
Ah, ndugu yangu. Sasa sikiliza, huu mzigo tukiupata tu, ndoto za Aisha zinakwenda kutimia.
Sasa wewe unapanga ndoto za Aisha wakati mzigo bado hajaupata. Hem, tusubiri mpaka tuukamate huo mzigo na alafu ndo tutapanga hayo mengine.
Ah, ndugu yangu, basi haya sawa. Tufanye hivyo unavyotaka wewe.
Mie nipo hapa hapa.
Wapi?
Wewe geuka nyuma utaniona. Geuka. Yaani babe, mimi ni mzima wa afya. Yaani ondoa shaka kabisa kuhusu mimi. Babe, ile njozi yako ambayo unaiota siku zote na kutamani siku moja itimie, basi kwa sasa inaenda kutimia, na soon tunaenda kukuita Star Aisha.
Wow, baby, kweli? Kweli?
Ndiyo babe. Tena yule jamaa ambaye amefanya mazulumishi ya kiwanja tumefuatilia, mheshimiwa amesema kuwa yeye ni mzulumishi tu, tayari ameshafungwa na yupo ndani, na haki yangu tayari iko pale pale, na tupo kwenye mchakato, mimi na Lickman tunafanya maandalizi ya kukupeleka kwenye interview radio.
Babe, nakupenda sana. Tena zaidi ya sana habibi wangu.
Usijali babe. Mimi nipo kwa ajili ya kukamilisha ndoto zako.
Wewe ndiye mwanaume wangu wa kwanza. Unaijua thamani yangu. Unanipenda, unanijali. Mungu akuzidishie.
Aisha. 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 Nimekuita mara tatu ili unisikie kipi ambacho nahitaji kuongelea kwako. Wewe ni sawa na mboni za macho yangu. Nitakuwa makini nazo kila pale ambapo naenda katika maisha yangu, ili niweze kuona vile vinavyopaswa kuona kwenye maono ya kuonwa. Kwa hiyo nakupenda sana zaidi ya sana mpenzi wangu. Wow, nakupenda wewe. Haya, sasa acha mimi nimfuate Lickman nikafanya maandalizi kwa ajili ya interview.
Nilo ni kijana jasiri anayekupambania ili ndoto na malengo yako mbali kufikia, ila changamoto za leo afadhali ya jana. Binadamu nao bwana, kwenye shida hukukata tamaa. Hao ndio binadamu, binadamu, binadamu.
Mume wangu, fanya bwana, mbona nachelewa? Mimi nina haraka.
Odi.
Karibu.
Naitwa KP, ni ofisa usalama kutoka kituo cha kati. Mama na baba, tumefanya uchunguzi, mnashutumiwa kesi ya kumuua mtoto wenu.
Kwa kweli ni aibu na fedheha kwa hichi kilichotokea hapa kijijini kwetu.
Haswa kwa kitu unachokifanya, hasa mimi sijapenda. Inaniuma sana tena zaidi ya sana.
Maisha yote mficha maradhi, kifo humuumbua.
Kwa hiyo unamaanisha umeumbuliwa kwa alichokifanya ama?
Shogangu, mimi naombea dua jela iwe sehemu ya maisha yao.
We, usiseme hivyo shoga yangu. Inawezekana akabadilika atakaporudi uraiani kutokana na hicho alichokifanya. Zeana, naona umekosa cha kuniambia. Baadaye.
Rox, niambie, inakuwaje? Begani kwa sote wawili au unalipa wewe leo?
Ah, ndugu yangu, mimi nina hela nimetolea wapi?
Usijali. Mimi nilikuwa nakutania tu na kuangalia utanijibuje. Roxy, begani inakuwa kwa sote wawili?
Nilo mwanangu, wewe ni changela ya mafuta tu, si unajua ni familia.
Sikia Nilo, mpe hata jero tu.
Hi, jero, jero hata ukienda mjini haurudi brother. Hi, Nilo mwanangu, mbona umenipa pesa kubwa yote bwana?
Roxy, usijali. Hata wewe pia ulikuwa ni msaada kwetu na umejitolea sana zaidi ya sana. Maisha yote jema hulipo kwa jema. Kwa hiyo wewe chukua tu hicho kiasi cha pesa ambacho nimekupa.
Na nikwambie kitu, ukiendelea kuwa na moyo huo huo utafaidika na mengi.
Asante sana, nashukuru kaka.
Haya basi sawa.
Okay, sawa.
Acha sasa tuende.
Okay, sawa, asante.
Hapo.
Okay.
Amna.
Ewe Mungu, muumba vyote ulimwenguni, wewe ndiwe mwenye kupaswa kuomba tunavyotaka kuviomba. Kama nitakavyoipasua na kuvunjika hii nazi iliyopo kwenye mkono wangu, basi mahusiano kati ya Nilo na Aisha yasiwepo katika hii dunia, na uhamishe moyo wa Nilo kutoka kijiji cha ukoloni na upeleke katika kijiji changu. Nakupenda sana Nilo.
Habari yako Nilo?
Mzuri tu, sijui wewe.
Mi pia niko salama.
Niambie, maana hapa kuna mahala natakiwa niwahi, la sivyo nitakikosa hicho ambacho natakiwa kukipata.
Acha tu nikwambie Nilo, mi nakaa na kuumiza sana akili yangu.
Unaumiza akili yako kivipi sasa? So useme muda huo.
Nilo, mi nampenda sana rafiki yako Lickman.
Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mshingako?
Hapana, bali hisia zangu zilizomo ndani ya moyo wangu zinanipelekea kutamka ya matamshi kwako. Mbona unacheka?
Ndani ya Daddy Talent imebeba mengi mengi, wivu, chuki, roho mbaya, uhasama na unyanyasaji.
Samahani Nilo.
Hii ni Daddy Talent. Hii ni Daddy Talent.
Bila samahani, niambie.
Nilo, shoga yangu ana maongezi na wewe.
Ni maongezi gani haya? Kwa hiyo yeye amekuwa ni kilema kwa kushindwa kufika hapa mpaka ameamua kukutuma wewe kama chambo cha kunasa anachokitaka na sio anachostahili kuwa nacho.
Hapana, mimi amenituma tu.
Okay, mwambie aje.
Hii ni Daddy Talent. Hii ni Daddy Talent. Maskini Aisha, sijui ndoto zako kama zitatimia. Kwa tamaa unavyokatishwa, unabaki peke yako tunalia.
Hujambo?
Sijui wewe.
Mimi pia sijambo. Niambie.
Samahani sana Nilo, ni bora niwe mkweli tu kwako. Mimi kuna kitu kinanisakim sana kwenye moyo wangu, na hivi ninavyokuambia, huenda nikapata athiriko la moyo wangu.
Naona unazunguruka sana wakati hospitali zimejaa kila kona kwenye kijiji chetu, eh? Vipi, umeshaenda hospitali tayari?
Nilo, simaanishi kuwa ni mgonjwa wa kupelekwa hospitali, bali ni mgonjwa wa kutibiwa na dawa ya upendo wako.
We mtoto we, funga kapo lako. Hivi kwanza umeshamaliza skuli? Halafu ulijifunza kweli matamshi skuli? Maana tangia niongee na wewe hapa nilikuwa napata tabu katika kupangilia maneno yako.
Nakupenda Nilo.
Nimekwambia nini na unasema nini? Sasa hivi ni saa 6. Nenda nyumbani ukajiandae kwa ajili ya kwenda skuli, sawa?
Siku zote nilikuwa najiuliza, hivi nitapata wapi nafasi ya kukalia kiti cha utawala wako? Nilikuwa nakosa hata jibu, lakini leo naona aibu hata kukumbatia mwili wako. Ila wacha niseme tu, nakupenda.
Nakupenda pia Lickman.
Lickman? Sio Lickman.
Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent.
Yaani shoga yangu, nimejisuta kwa yale maneno alionambia.
Shoga yangu usichoke, ndio kutafuta hivyo.
Nichoke tu, maana sio kwa alivyoniambia. Eti mimi ni mwanafunzi. Yaani yule anajifanya na jeuri kweli.
Sasa Chiku, kwani mwanaume yuko peke yake hapa kijijini? Si utafute mwingine?
Shoga, tatizo sio mimi. Tatizo ni moyo wangu ulioshindwa kujitambua kabisa na kumpenda mtu asiyekuwa na hata chembe ya uongo wa mapenzi kwangu.
Pole sana shoga yangu.
Sawa, nishapoa. Ila kuanzia leo hii nikiwa kama mimi ni Chiku, sitompenda tena Nilo. Nitamheshimu kama kakaangu na pia nitaheshimu mahusiano yake. Halafu sasa nitakuwa shabiki namba hii moja wa Aisha.
Ndani ya Dedi Talent imebeba mengi mengi, wivu, chuki, roho mbaya, uhasama na unyanyasaji. Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent.
Wewe.
Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent.
Hello Nilo, sorry kwa kuchelewa kukupa taarifa na mapema kwa sababu nilikuwa katika interview.
Ah, okay Dad Paul, najua. Niambie mkale wangu.
Ile issue yetu tayari imeshafanikiwa, naomba kesho mufike kwenye radio kozi. Nimeupenda sana wimbo wa msanii wako.
Wow, Dad Paul, asante sana. Mungu aendelee kukupa moyo huo huo wa kuendelea kusaidia watu kaka.
Ah, Nilo usijali. Jiandaeni na mapema muwe mmewasili kwenye radio kwa ajili ya interview.
Sawa, asante.
Vipi ndugu yangu, mbona furaha sana?
Yaani wewe acha tu. Ukisikia unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri ndo huku. Yule mtangazaji wa kwenye redio wa Coconut, Daddy Paul, amenipigia simu hapa na ameniambia kesho tujiandae kwa ajili ya interview.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa kesho tunaingia kwenye interview kwa ajili ya kukamilisha ndoto ya Aisha.
Mashallah. Basi poa moro hiyo.
Sawa, we lala. Lakini mimi acha nimpe taarifa Aisha na mapema ili apate kujiandaa.
Poa.
Nilo ni kijana jasiri anayekupambania ili ndoto na malengo yako mbali kufikia, ila changamoto za leo afadhali ya jana. Binadamu na bwana kwenye shida hukukata tamaa, hao ndio binadamu.
Baka mdogo wangu, hivi unahisi unachokifanya kipo sawa hapa kijijini? Ha? Pia unaitia ila mbaya familia yetu. Kila mmoja anatusema vibaya hapa kijijini, kisa wewe mtu mmoja tu.
Bro, sio kwamba siwezi kuacha, lakini tambua kwamba mimi tayari nimeshaathirika.
Baka mdogo wangu.
Naam.
Je, upo tayari kuacha hiyo tabia yako mbaya na kuwa na tabia njema?
Ndiyo, nipo tayari.
Sawa. Mimi nataka useme, ewe Mungu nisaidie.
Kwa hiyo nataka niseme hivyo tu?
Ndiyo.
Poa. Ewe Mungu nisaidie.
Sawa. Twenzetu ndani.
Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent. Maskini Aisha, sijui ndoto zako kama
Umemaliza kutoka?
Namalizia kufunga viatu bro.
Afu nimekumbuka kitu. Jana nimepata kazi ya hoteli. Na jamaa akanambia ndani ya wiki moja nimpe mrejesho.
Wow. Safi sana boss.
Fanya tuondoke.
Alafu kuna taarifa mzuri hapa. Kuna wimbo tayari nimeshamaliza kuuandika. Na tukirudi hivi nitakuja kukuimbia.
Vizuri sana, ila tuwahi kwanza huko. Nadhani tukirudi utanisikilizisha.
Ikiwa ni dakika ya 15, wewe ambao unaifungulia 100.9 ya Coconut FM. Kama kawaida yetu tuko kwenye Round the Beat ya 100.9. Mimi niko hapa, lakini kama kawaida yetu ikifika siku ya Jumanne tunakuwa tuna zile ngoma zote new kwa underground ambao wanakuja sasa hivi, na humu ndani leo nipo na Nilo, lakini pia niko na watu wengi wengi sana. Nilo baadaye atakuja kuniambia ni nani na nani ambaye atahusika kwenye huu mchongo wa leo, lakini muda ambao umefika sasa kwenda kuzisikiliza zile ngoma zote ambazo zimefanya poa kwa muda huu hapa, na kwa mara ya kwanza tunaenda kuitambulisha ngoma ya mwanadadi Nilo. Anaitwa nani vile?
Anaitwa Aisha.
Yes, wasikilizaji wa Round the Beat ya 100.9 ya Coconut FM, ndio ule muda ambao tunaenda kuisikiliza live ngoma kutoka kwake kwa Aisha, na ngoma imeenda mapenzi ya moto, si ndio? Yes, unaenda kuisikiliza kwa mara ya kwanza. Aisha, let's go, hebu tupe.
Imba.
Wanasemaga siku zote vya utamu vinakuwaga vya uchungu. Leo utamu yangu ndo nono umebadili imekuwa kitungu. Na yatoki kwa raha, machozi yanatoka kwa uchungu. Mapenzi mapenzi yamebadilika yani chungu. Ah, penzi maututi. Ah, penzi maututi. Ah, penzi maututi.
Noma sana. Hongera sana Aisha.
Yeah. Asante.
Yes, idea ilianzia wapi hii mzangu? Uliumizwa au hivyo? Sababu tunajua nyinyi mkiumizwa ndo mnakuwa mna misamiati mizuri sana wadada.
Sikuwaza chochote ila nimependa kufanya mziki wa design hii kwa sasa hivi watu wengi sana wanafanya mziki wa kupendana pendana kila time. Kuna watu wanalia wakati huu, kuna watu wanaumizwa. Ya mambo kama hayo, so nimeamua kuimbia hivi.
Sawa. Vizuri. Aisha anapatikana wapi na wapi bwana?
Tunapatikana kijiji cha Ukoloni.
Kiko wapi hicho kijiji cha Ukoloni?
Ni pale pale Ukoloni mambo leo tu.
Yes, kama time zimeenda kutukalia zinakatika hivi, tumesikiliza tulikuwa na wanetu hapa, tulikuwa na Nilo, lakini pia tulikuwepo na Aisha, lakini ni ule muda ambao tunaenda kuimalizia kusikiliza ngoma yake. Lakini pia mimi nitapenda utume ile comment, labda kuna chochote ambacho umekiona kwa Aisha, labda kuna msaada wowote ambao unahitaji kumpatia, basi unaweza kuachia comment yako hapo katika mitandao ya kijamii, andika Round the Beat ya 100.9 ya Coconut FM, unaweza kuandika Coconut FM. Baada ya hapo ukaja live ukashusha comment yako baada ya hapo, au ukaja zako TikTok muda huu hapa unaweza ukakuta live pia, unaweza ukaachia comment yako hapo, chochote kile ambacho unajisikia kumwambia Aisha basi unaweza ukamwambia. Tunaenda kuisikiliza live muda huu hapa.
Na walosema siku zote vya utamu vinakuwaga vya uchungu, leo tamu yangu ndo unaona umebadili imekuwa kitungu, na hayatoki kwa raha, machozi yanatoka kwa uchungu. Mapenzi mapenzi yamebadilika.
Da, meneja, kiukweli siamini ninachokisikia.
Hata mimi siwezi kuamini kwa kweli.
Huu sio muda wa kupoteza meneja.
Wewe unaishi tufanye kitu gani?
Nahitaji huyu mwanamke awe karibu yangu, tuwe tunafanya kazi pamoja, ama unaonaje?
Hapana, siwezi kuchukua mtu kama huyo, watakuharibia brand yako tu.
Hapana meneja, fanya kwa ajili yangu.
Dharani wala uogopi, na kama mboga umezidisha chumvi, ladha imeshatoka.
Shoga, ni mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Kwa kweli siamini kwa hichi ninachokisikia. Mungu amjalie atimize ndoto zake.
Yaani mie nimenyoshea mikono vitambaa, nilijipa imani kuwa nitashinda, lakini nimeshindwa kabisa.
Chiku, kwa sasa tunapaswa tuishi kama ndugu, la sivyo tutatenganishwa kama wajinga.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ninachokimaanisha, Aisha ni wa nyumbani, ni lazima tumsapoti ili aweze kufikia malengo yake na sio kumkandamiza na kudumisha kipaji chake. Wakati umesema umenyanyua mikono kwa sasa.
Ndiyo, na nasema Aisha ni superstar.
Basi tumsapoti.
Aisha mdogo wangu, kwa kweli nimefarijika sana kukuona unafikia ndoto zako.
Usijali dada, mi naamini ipo siku nitakuwa msanii mkubwa tu.
Ila Nilo anakupambania sana, maana kukupeleka kwenye redio sio jambo dogo, yani hasa.
Kwa kweli dada, sijui hata nimshukuru vipi Nilo kwa kujitoa kwa ajili ya upendo wake kwangu. Nampenda sana Nilo.
Sasa wakati umeanza kwenda kwenye redio, kesho na kesho kutwa nitaitwa dada wa star.
Yaani dada, ondoa hofu, mimi najikubali sana na ninafanya.
Ndio maana nakupenda mdogo wangu.
Kwa nini unanipenda?
Kwa sababu najiamini, hata kama jambo lina ugumu kiasi gani.
Asante sana dadangu kipenzi.
Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent.
Nilo, yaani nashindwa kuamini macho yangu. Ina maana shemegi Aisha na kipaji kama kile.
Yaani sio wewe tu, hata mimi pia nashindwa kuamini. Yaani kila siku zinavyojiongea mbele, kipaji cha Aisha ndo kinazidi kupanuka kiuweledi kabisa.
Sasa hilo ni jambo la kumwomba Mungu kaka.
Sawa, ila kuna mwanamke amenifuata na kunielezea hisia zake.
Inamaanisha nataka kumchiti shemegi sasa?
Hapana ndugu yangu, simaanishi hivyo wewe unavyofikiria.
Sasa unamaanisha nini?
Ninachokimaanisha, yule Zuena na dada yake na Chiku unampata pale, anakupenda tena hali hanywi kwa ajili yako.
Nilo, kwa sasa hivi mimi ni ngumu kumwamini mwanamke yoyote yule zaidi ya marehemu mpenzi wangu Moza.
Lickman, hebu acha akili za punguani hizo. Umeona wapi kiziwi kusikiliza wimbo ambao mkali? Pasi na kusikia wimbo unamaanisha nini?
Ndani ya Dedi Talent imebeba mengi mengi, wivu, chuki, roho mbaya, uhasama.
Vipi? Ulienda kule alipokuagiza baba?
Hapana dada, jana sikuwahi kwenda.
Kwa hiyo sasa Chiku mdogo wangu, na nilikwambia baba ule mzigo ana shida nao sana.
Jana sikuwahi kwenda, ila baadaye nitaenda kumpelekea.
Haya sawa, hamna shida, acha mimi nikuache.
Manager, mbona mpaka sasa haujanipa jibu lolote lile kuhusu lile swala nilokuambia?
Hata mimi sijapata mrejesho wowote. Na wasiwasi na yule kijana, sijui hata kama kapeleka taarifa zangu.
Oh. Mimi naona tuende wenyewe kwenye kile kijiji. La sivyo tutamkosa yule mwanamke.
Upo sahihi. Wewe unahisi tufanye kitu gani?
Mimi naona bora twende leo leo.
Okay. Wacha tufanye hivyo. Tunaweza kwenda.
Wow. Nimefurahishwa na ujio wako. Nilidhani kama utakuja lakini umekuja.
Usijali. Sina kawaida kukataa wito.
Lickman, please usinielewe vibaya. Kwa hii thumu unaendelea kuniathiri na kutaka kutolewa mwilini mwangu.
Ina maana umeathirika na sumu?
Yaani shoga yangu Aisha, we ni mkali sana. Unajua kuimba na unajua.
Asante Chiku.
Aisha, ukiendelea kuamini ulichonacho na ukakifanyia kazi, naamini utakuwa mbali zaidi.
Mimi nawaahidi nitapambana mpaka mwisho wa maisha yangu.
Ila Aisha, usije ukatudharau sisi wana kijiji, maana nyie mkishakuwa masuperstar tu basi.
Siwezi kuwa hivyo hata mara moja.
Haya, wacha tuelekee dukani.
Baadaye sawa?
Sawa, nawapenda sana.
Nakupenda pia.
Hapana, simaanishi hivyo. Lickman, moyo wangu uko na mtihani mkubwa ambao wewe ndio unaweza kuuteua na kujibu mtihani huu. Lickman, mapenzi ni hisia na kila hisia huganda pale zinapopenda. Nami moyo wangu umekuteua wewe uwe ndio mteua wa hisia zangu.
Samahani sana Zuena. Kama ulivyosema hapo awali kuwa mapenzi ni hisia. Mimi hisia zangu hazikulenga kwako kabisa. Kuna mtu nilimpenda sana na tayari ameshaondoka. Kwa hiyo please, naomba uende.
Please Lickman, basi naomba unipende hata kwa kunidanganya, kwa sababu Moyo wangu unaelekea kwenye listi za maututi, na wewe nimekuteua uwe ndio tiba ya moyo wangu. Lickman, naomba unipe penzi ambayo unaweza kurudisha afya yangu kama zamani.
Tafadhali naomba uende.
No, Lickman.
Nimesema ondoka.
Nakupenda.
Hivi mmekuona wapi simba mkali mwenye njaa porini anavyomwona swala akakosa kumtia mbaroni? Niko tayari kuwa na wewe.
Hivi kweli upo serious kweli?
Ndio manager.
Nimewapa fursa mnazichezea. Why?
Hapana, sisi hatujaambua chochote kile, na kila siku ilikuwa tunamfuata Karimu nyumbani kwao, yaani anatuzalilisha kama watu ambao hatujui kabisa.
Hivi unachokisema ni cha kweli?
Cha kweli. Karimu kila siku sisi anatupotezea, anatufanya kama watu ambao hatujui kabisa.
Anyway, fanya kitu kimoja. Mwambie Aisha ajiandae na safari. Kuanzia leo atakuwa chini ya lebo yangu na atafanya kazi na msanii wangu.
Kweli?
Twenzetu.
Nilo ni kijana jasiri anayekupambania ili ndoto na malengo yako mbali kufikia, ila changamoto za leo afadhali ya jana. Binadamu
Maisha yote kilichoandikwa ni ngumu sana kuondoka na kwenda kwa mtu mwingine. Siku moja ndoto yangu ilikuwa ni kukutana live na Star, lakini bahati mzuri nimeonana naye, tumezungumza mengi sana, lakini Star anahitaji kufanya kazi na mwanamke wangu Aisha. Da.
Tambua hii ni riziki yetu sisi na imeandikwa pia. Kwa hiyo hatuna budi kuipambania, kwa maana watu wengine walikuwa wanahitaji riziki kama hii, lakini wameshindwa kuipata.
Ndio naelewa kaka.
Basi mwambie shemeji ajihimu sana ili tupate kwa mapema.
Kwa ninavyomjua Aisha, yeye ndo ataniamsha mimi na sio mimi kumwamsha yeye.
Ah, ila sipingi, maana mnajuana. Warabu kwa vilemba nyinyi.
PJ on the beat.
Mwenzako nimechoka mie, sababu ya mawazo, sili silali mie, sababu ya mizozo, mapenzi ngali ngali, leo limegeuka uozo, sili silali mie, sababu ya mizozo, kama penzi lako dawa, usinipe bora nife.
Aisha mdogo wangu, leo ni safari yako ya kuelekea mjini. Naomba uwe makini huko uendapo, Usije ukashawishika na mwanaume mwingine. Natambua kuwa leo unaenda mjini kukutana na Star kwa sababu ya Nelo.
Sawa dada, nimekuelewa. Mimi nampenda sana Nilo. Nitakuwa makini sana huko mjini niendako.
Sina asiri ya panya unitishe kwa nyau, mabaya ulofanya siwezi yasahau.
Kupata mastresi stresi tena, kutoka machozi chozi tena, mixa mahuzi huzi tena, nisha ya sahau tena. Kupata mastresi stresi tena, kutoka machozi chozi tena, mixa mahuzi huzi tena, nisha ya sahau tena.
Hello, mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Samahani, nahitaji kuongea na wewe, lakini kabla kuongea na wewe kuna kitu nahitaji kukwambia. Unajua nini maana ya siri?
Ndio, najua nini maana ya siri.
Nini siri?
Siri ni kitu au jambo ambalo haustahili kumwambia mtu mwingine yote. Hiyo ndiyo maana ya siri.
Sawa. Najua sana upo karibu na yule mwanamke, na pia yule mwanamke leo tunahitaji kuondoka naye kwenda mjini kutimiza ndoto zake. Na pia mwambie Aisha awe mbali na meneja,
Kwa nini sasa akae mbali naye wakati leo wanaenda mjini kwa ajili ya kutimiza ndoto zao eh? Kwa nini akae mbali na manager sasa?
kwa sababu yule meneja ni mwathirika.
Hii ni Daddy Talent. Hii ni Daddy Talent.
Kwani Nilo mna matatizo gani nyie lakini?
Hapana Shem, nimeongea na Aisha, kuna mtu kaniambia siri nimwambie. Kwa hiyo mimi nikaamua kumwambia Aisha, nashangaa amekimbia ndani na kuingia ndani, sijui hata kuna nini.
Kwa nini lakini nilifanya vile? Kwa nini?
Kumbe ni mtamu sana kama chakula kinachonipa ladha siku zote. Aisha, tayari umeshakuwa msanii wangu halali, na sasa upo kwenye level yangu. Karibu sana Aisha.
Aisha!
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 Aisha mdogo wangu! Aisha!
Tamaa ni mbaya sana kama utashindwa kuwa jasiri wa kustahimili mkate wako unaopata siku zote, na kutamani kula mlo wa bei ghali wakati uwezo wako ni sembe na dagaa kavu. Nimeona bora niondoke katika hii dunia yote kwa sababu ya tamaa zangu zilizonipelekea kuamini ndoto zangu zitatimia nikifanya nilichokifanya. Mimi niliwahi kushiriki tendo na meneja wake Star, alinilazimisha pasi na kutaka. Naomba unisamehe sana kwa hichi nilichokifanya. This is ZD Talent.
Naitwa KP, ni ofisa usalama kutoka kituo cha kati. Unashutumiwa kwa kesi ya uuzaji wa madawa ya kulevya pamoja na kusababisha mauaji.
Yanaongeleka tu mambo madogo sana.
Chukue pembeni basi tuongee kwanza.
Ni mambo madogo sana afande, anaongeleka tu hayo.
Tuyamalize baba. Kiongozi, kiongozi.
Naomba.
Nini afande?
Kwa hiyo unahitaji rushwa, si ndio? Unataka kunipa rushwa mimi?
Hapana, hamna afande, lakini tuongelee kidogo basi.
Afande, sikia afande.
Tutaenda ongea kituoni.
Mambo madogo, afande.
Tutaenda kuongea.
Sikilize mimi, basi. Nisikilize mimi.
Hii ni Dedi Talent. Hii ni Dedi Talent. Maskini Aisha, sijui ndoto zako kama zitatimia. Kwa tamaa unavyokatishwa, unabaki peke yako, tunalia.